Kwa majina naitwa Basilius Namkambe, ni wakili mwandamizi wa serikali, ninatoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Mbeya na Songwe. Ni kwamba leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe tumemfikisha mtuhumiwa Rahim Nzunda akishtakiwa kwa makosa ya kusambaza habari, yani kumiliki chaneli ambayo inatoa habari bila kusajiliwa kwenye mamlaka husika ambayo ni TCRA, na hilo ni kosa, ameshtakiwa kwa kosa hilo, na kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 103 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria Electronic and Post Communication Act sura ya 306. Sheria hiyo ikisomwa pamoja na kanuni ya 14 kanuni ndogo ya kwanza na ya 18, kanuni zilizotungwa kutokana na sheria niliyotaja hapo awali zinazuia mtu kurusha habari zenye mahudhui tofauti kwenye mitandao bila kusajiliwa. Na amesomewa mashtaka yake, amekaa na mashtaka, lakini tumefanya usikilizwaji wa awali leo na kesi imepangwa tarehe 31 kwa ajili ya kusikilizwa, na upande wa jamhuri tutaleta mashahidi kuthibitisha shtaka hilo. Sisi kama wenye kesi tunategemea kushinda. Tunategemea kumtia mtu hatiani ili iwe fundisho kwa wengine, na tutaleta mashahidi kuthibitisha hilo, na ikithibitika ni adhabu yake si chini ya milioni 5 au kifungo. Kwa hiyo ukisema chini ya milioni 5, maana yake mahakama haiwezi kutoa adhabu chini ya milioni 5, ni milioni 5 na kuendelea. Kwa hiyo ikiwa 10 ni hiyo hiyo. Lakini ushauri wetu kwa jamii ni kwamba wenye kumiliki mitandao kama hiyo ambao hawajaisajili wanatakiwa wasajiliwe kwa mujibu wa sheria. Washauri wanaoendesha vitu kama hivyo wasifanye, ila wafuate sheria, wafanye mambo kwa mujibu wa sheria.
Okay, naitwa Rahim Nzunda kutoka Habari Katu Online TV. Makosa nilokamatwa ni makosa ya kimtandao. Habari Katu Online TV kuna baadhi ya vipengele tulikuwa hatujakamilisha. Siku ya tarehe 13 katika kijiji cha Nambala walinikamata. Hoja tofauti kidogo na nyinyi mlioanza kusajili mwanzo. Saizi kuna taratibu zimebadilika. BRELA wanafanya saizi vitu kwa kutumia mfumo unaitwa ORS online, maana yake unasajili online. Saizi huwezi kusajili moja kwa moja TCRA kama hujasajili jina la biashara kwa kutumia BRELA. Ukienda BRELA wanakuambia sisi saizi tuna mfumo mpya unaitwa ORS online. TCRA ni serikali, BRELA ni serikali. Ukienda tena BRELA kama una namba ya kitambulisho cha taifa NIDA, huwezi kusajili katika ule mfumo, ni automatically kwa njia ya online. Kwa hiyo NIDA ni serikali, TCRA ni serikali na BRELA ni serikali. Kwa hiyo kimoja hapo kinaweza kikakwamisha pia usiendelee na taratibu zote.
Okay.
Kwanza tulikuwa tisa. Tulikuwa tisa kwa maana gani? Tulikuwa na mtu kutoka Morogoro anaitwa Shafiki Manga, nilikuwa na mtu kutoka Mbeya. Mbeya alichukua moja na mwingine alitokea Kyela. Huyu wa Kyela yeye aliandika story moja ambayo kwanza ilikuwa inahusu Tanzania One, yani yule mwanafunzi ambaye alipata kuongoza kidato cha 4. Pia tuliwapata mmiliki wa redio mwingine kutoka mkoa wa Mara, tukawapata wengine online zingine za papa jijini Dar es Salaam. La kabla yetu walikuwepo wasanii wakubwa, tumeenda sitaki kuwataja kwa kuwalindia heshima yao, walikuwepo pale ndani Kijitonyama. Kwa hiyo tulikutana na tumeweza kutambuana kwa hali na mali. Lakini pia nitoe wito kwamba hawajasajili kwamba kuna operation kali sana inaendelea. Nisitaki kuivuruga hiyo operation na najua kabisa ipo nyanda za juu kusini, kwa hiyo nisitaki kuwavurugia wale mabwana operation yao wanaoendelea nayo, na watakukamata hata wakiwa chini ya uvungu. Serikali imedhamiria, kwa hiyo ni bora tukasajili online zetu vizuri kabisa, tusisumbue serikali.